Naam. Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakuwa pamoja hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3, tukihabarishana mambo ya kimichezo, tukizungumza michezo, tukipiga stori za michezo. Na katika awamu hii ya kwanza kama tulivyokuambia, tutamrudisha kiungo mkongwe George Benisius Kavila baada ya kuwa naye wiki iliyopita, tukipiga stori tamu sana za safari yake ya maisha ya mpira iliyodumu kwa zaidi ya miaka 21, na leo hii tumemrudisha hapa kwa sababu maalum. George Kavila, karibu sana kwa mara nyingine Azam Sports 2.
Asante, asante sana.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Na imebidi tukurudishe kwa maombi ya watu wengi kutokana na changamoto iliyotokea last. Kama utakumbuka, sehemu kubwa ya mji wa Dar es Salaam ilikuwa haina umeme, kwa watu wengi hawakukishuhudia hicho kipindi.
Ndio,
Kwa hivyo tumerudi leo tuanzie kama kawaida tulivyozungumza wiki iliyopita.
ndio, ndio.
Unaanza kwa kutupa historia yako ya mpira kama utakumbuka, ulizaliwa wapi, ulipita pita wapi hadi klabu ya mwisho uliochezea. Baada ya hapo tutaulizana mawili matatu kuweka mambo sawa. Karibu George Benisius Kavila.
Asante. Mimi naitwa George Benisius Kavila, nimezaliwa Dar es Salaam na nimekulia Dar es Salaam. Safari yangu ya soka ilianzia katika klabu ya mtaani Messina, nikacheza Coastal Union. Baada ya kutoka Coast nikacheza Twiga, nimecheza Twiga. Baada ya Twiga nikaenda Polisi Morogoro, nikacheza nusu msimu, nikacheza Villa Squad, alafu nikaenda Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Ndio,
Sawa sawa. Hapa Coast hapa nataka nijue wao walikuona wapi mpaka kukusajili, yani ili kusema sasa tumemwona mchezaji George Kavila tunamchukua.
ndio.
Wewe na Coast connection yenu,
Mimi Coast hiyo alinipeleka mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto wakati huo.
huyu mwenyekiti wa sasa hivi bodi ya ligi Steven Mguto, na yeye ni nani?
Ndio alinipeleka Coast.
Ni mjomba wako, baba wako mdogo au
Hapana, tulikuwa tunakaa naye Magomeni tu kipindi hicho.
jirani? Okay, Ndugumbi.
Magomeni Ndugumbi. Kwa hiyo aliniona pale timu yetu ya mtaani Messina, ndio akanichukua akanipeleka Coast.
Alivutiwa na uwezo au kwa sababu jirani aliona katika kuimarisha ushirikiano wa majirani aone bora asaidie?
Hamna, alivutiwa na uwezo kwa sababu ile timu yetu nafikiri naye mwenyewe alikuwa akiiona pale akifanya mazoezi. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka kule
Okay, timu gani ya mtaani ilikuwa?
Messina Linea.
Messina. Naikumbuka hii Messina ni timu ambayo hata kina Habibu Mahadhi ametokea pale na baadhi ya kina Mashine wa Kongwe baada ya kuondoka Simba alicheza pale, au hata kabla aliibukia pale.
Kina Mashine. Mwakati kabla ya pale alicheza na baada ya kuondoka pia alicheza.
Ndemla mkubwa.
Ndemla mkuu, baba yake Ndemla, Ndemla mwenyewe Julius Mwakatika ndio alikuwa kocha wakati huo.
Okay. Sawa sawa. Na wakati unaingia Coast, mwalimu wa Coast alikuwa ni nani?
Wakati naingia Coast kipindi hicho mwalimu wa Coast alikuwa Menye, kuna mtu alikuwa anaitwa Menye, alafu baadaye akaja Mansuri Magram.
Masud Magram.
Yes.
Okay. Hebu tukumbushe kikosi cha kwanza cha Coast ambao wewe unaichezea kilikuwa kinapangika vipi?
Mimi pale ni wakati naingia mimi niliwalipandisha timu akina Yasin na Pili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wakacheza mwaka mmoja, baadaye 99 wote waliopandisha wakastaafu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza, kulikuwa kuna Mwalami Shiltoni huyu, Mwalami Mohamed Shiltoni, kwa kuna Saidi Korongo alikuwa anacheza namba 2, kwa kuna Mtindi Ali, kulikuwa kuna Yasini Abu, Sadiki Nasoro, nilikuwa nacheza mimi, Jackson Thomas 7, 8 alikuwa anacheza Shekue Saleh, kulikuwa kuna Razaki Yusuf Kareka, Abdalla Sabebe na Rashid Ali Mandanje.
Ndio. Kuna mtu hujamtaja hapo.
Nani?
Mtindi.
Mtindi nimemtaja, alikuwa anacheza namba 3 wewe.
Umemtaja? Mtindi Ali Kombo. Hivi Mtindi yuko wapi?
Mtindi alikuwa nafikiri yuko Tanga.
Sefu Mtambo marehemu amkutana naye Coast.
Yeye alikuja 99 yule. No, alikuja 2000.
2000. Toka Morogoro. Alicheza Pani, alivyotoka Pani Sefu alienda, marehemu Sefu alienda wapi?
No, yeye tuliingia pamoja yule Sefu.
Mliingia Pani, ndio nakumbuka kitu kama hicho.
Tuliingia pamoja. Lakini sikumbuki alitokea wapi.
Yule au alitoka Pani straight. Alicheza kuna timu Morogoro alicheza nani marehemu Sefu kama nakumbuka.
Sifahamu. Sikumbuki, lakini mimi najua tuliingia pamoja. Akacheza si mwaka mmoja, si miaka miwili baadaye.
Okay, kama kuna mchezaji mwenzake anakumbuka anaweza akatumia message hapa akatuwekea kumbukumbu zetu sawa. Nakumbuka kama alikwenda Morogoro na kina Yahaya hivi.
Sina hakika.
Okay, kuna mtu atatukumbusha, atatumia ujumbe hapa kwenye simu, tutapata, tutajua. Naam, atatuandikia hata karatasi na Musa Saidi yuko kule atatuletea, tutaweka kumbukumbu sawa.
Sawa.
Sasa tuendelee hapa.
Sawa.
Timu yenu iliendelea kuboreshwa zaidi na zaidi.
Ndio.
Na baadaye wakaingia watu kama kina Haruna Moshi, kina Peter Honori. Umeona bwana.
Ndio.
Hebu niambie ni wakati gani Coast ambao wewe ulikuwa unachezea uliona sasa hii timu yetu hii moto. Unajua kuna timu zina mapitio, wanaingia toa ingia toa, mwisho wa siku mnakuwa na ule mziki mnene unaitwa. Wakati gani ambao mlikuwa mna Coast nzuri sana?
Nafikiri mwaka mzuri wakati niko Coast ilikuwa 99.
99.
Nafikiri katika timu ilikuwa katika ligi kulikuwa kuna timu 20. Sisi tulishika nafasi ya 4, ndio ulikuwa mwaka wetu mzuri.
Ya 4. Ndio mwaka ambao yule Habibu alikuwa mfungaji bora mwaka gani? 99.
Mwaka huo sasa 99.
99 2000.
Alikuwa mfungaji bora mbele ya Eddie Lunyamila.
Mbele ya Lunyamila na Mohamed Hussein, maana sio Lunyamila na watu wengine kina Marehemu Ben Luoga wako Simba.
Na Mohamed Hussein.
Si ndio? Ben Luoga yuko Simba, Juma Amiri Maftaa sio yuko Simba pale, na chipkizi kama kina Athmani Machupa on fire, kina marehemu Machepe ukienda kule Songea kwa kuna Masamaki, Morogoro kwa kuna Kikumbizi, sijui alikuwa bado yuko Songea, lakini miongoni mwa washambuliaji tishio wakati huo ambao aliweza kuwashinda ni pamoja na Godfrey Kikumbizi, alikuwa mfungaji mzuri.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio Asumani. Ndio.
John Thomas Masamaki ni amefariki huyu John Thomas Masamaki, sina uhakika kumbukumbu, mambo yako siku nyingi sana.
Nafikiri sijui, nafikiri lakini kitu kama hicho, lakini
Dua angekuwepo karibu angetupa kumbukumbu sawa. Na ukienda wapi tena kwingine? Kwa mwaka 99 2000 hiyo.
99 2000.
Kule Lindi kwa kuna Jemedari Saidi naye anaibuka na anafunga magoli.
Ndio. Ndio.
Wapi kwingine? Shauridi alikuwa bado yuko Kagera.
Shauridi alikuwa
Kagera naye pia ni kati ya watu ambao walifunga magoli mengi msimu ule.
Shauridi naye nafikiri alichezaga Simba.
Alicheza Simba lakini alicheza Toto akaenda Kagera. Kagera ndio timu ambayo ilimfanya ajulikane. Alikuwa anafunga kila mechi naye alikuwa anafunga.
Okay.
Mwanza kule kina Ali Mlisho Madoso,
Ndio, ndio.
wote hao waliweza kuwashinda. Na ukija hapa ilikuwa msimu mzuri kwa kweli. Unaweza ukatukumbusha mwalimu wa ile timu alikuwa nani?
Mwalimu ile wa mwaka 99.
Zagalo.
Sidhani kama alikuwa Zagaro. Nafikiri kuna kipindi tulikuwa tuna marehemu Nzoi Saba kama sikosei. Nzoi Saba Thousand. Si unamkumbuka?
Namkumbuka sana.
Tulikuwa naye tena.
Kuna kipindi ndio alikuja. Lakini sio kama babu alikuwa marehemu Maglam alikuwa bado ndo mwalimu hii timu.
Alikuwa yeye.
Kwa sababu vijana wengi aliwachukua akaja nao timu ya vijana.
Alikuwa yeye, alikuwa yeye. Nafikiri hata kina Mtinde ndio alikuwa nao yeye, timu ya vijana.
Sasa hebu tupe ladha kidogo hapa. Tutajie hiki kikosi chenu cha mwaka 99 2000, kipange. Golini Shiltode.
Golini Shiltoni.
Mbili.
Namba 2 Korongo.
Kumbuka vizuri bwana, weke mambo sawa sawa.
Namba 2 Korongo alikuwepo ile. Wale wengine walicheza, wale wengine walitoka, Korongo alikuwepo.
Said Salim Makela alikuwa anacheza? Alikuwa anacheza mechi zote, sio kuna mtoto alikuwa anacheza.
Sikumbuki kwa sababu ni muda,
Kuna mtoto nafikiri alikuwa anacheza. Anyway, tuendelee. Said Salim Korongo.
kuna mtu alikuwepo naye Karimu, kuna kipindi tulikuwepo na Karimu Adingoka pia.
Karimu Adingoka ndo alikuwa anacheza.
Karimu Adingoka.
Karimu Adingoka. Sikuwa anakuja timu ya vijana anakuja.
Ndio, Karimu Adingoka, Mtindi.
Namba 2 Karimu, 3 Mtindi. 4
4 kuna mtu alikuwa Sadiki Nasoro pia alikuwepo.
Sadik Nasoro Mkoba.
Mohamed Abubakar nafikiri.
Hii timu ndo katika watu wazee waliokuwa wanacheza, mimi nakumbuka wawili, Yasin Napili na Razak ambaye alikuwa anaingiaga mechi moja moja.
Na hata Korongo alikuwepo.
Ndio walikuwepo.
99 hiyo. Lakini wengine wote wale wakaachaga. Nilikuwepo pia mimi, nilikuwa nacheza namba 6. Jackson Thomas naye.
Ndio.
Shikue alikuwa anacheza, Abibu.
Shekue, Abibu,
Tulikuwa na Abdalla Kinyonyo pia.
Abdalla Kinyonyo, Kinyunyu, Abdalla Kinyunyu, Ben Luoga.
Alafu tulikuwa na Beni pia. Kinyunyu sijui, tulikuwa na Beni pia.
Kuna mechi Yanga alikaa kule wakaleta vurugu sana 1-0. Nafikiri alifunga Kinyunyu.
1-0.
Alifunga nani?
Kuna mechi kuna alifunga marehemu nafikiri Ben Luoga ndio alifunga goli.
Ben Luoga. Waenda vurugu vurugu alikaa kule.
Ben Luoga.
Unaikumbuka hiyo mechi?
Naikumbuka tulishinda goli 1-0.
Ilikuwaje? Tukumbushe kidogo. Yanga walikuwa full muziki afu si ndio wana moto moto kutoka kuchukua kombe kule Uganda.
Yanga nafikiri miaka yote wanakuwaga kwa vizuri, lakini walikuwa wakija kule Tanga kidogo walikuwa wanapata tabu. Tuliwafunga ile mechi.
Sawa. Katika mechi ambazo umecheza ukiwa Coast ile, baki Coast na kwenyewe umekaa sana nafikiri.
Miaka 6.
Katika mechi zote ambazo umecheza, ipi ni mechi yako ambayo hauwezi kuisahau? Maana hizi nyingine nakwambia ni kama uzikumbuki vizuri. Mechi gani ambayo una
Mimi nafikiri mechi yangu ya kwanza kabisa ya ligi kuu Tanzania bara ndio ambayo naikumbuka, ilikuwa na Prison, tutoka bila bila.
bila bila? Mlichezea wapi?
Tulicheza Tanga. Ndio mechi yangu ya kwanza ambayo ilinitambulisha mimi kama George.
Okay. Zaidi ya kuwa mechi yako ya kwanza, kipi kingine kinakufanya uikumbuke hii mechi?
Mechi ilikuwa nzuri sana kwa upande wangu, nilicheza vizuri sana.
Upande wa pili midfield alikuwa nani ambaye alikuwa unakutana naye katika?
Upande wa pili Mtibwa, Please
Walikuwa na Victor Kilowoko, walikuwa na kina Tungalaza, walikuwa na mafundi wale na wenyewe bwana kipindi kile.
walikuwa na
Nakumbuka ilikuwa timu ya New Bloods.
Prison walikuwa na wakina Kasonso nafikiri, Kasonso nafikiri.
Ilikuwa ina wachezaji wengi vijana wadogo, midfield wao walikuwa Primus Kasonso. Umeona bwana?
Ndio.
Ni kweli kabisa Primus Kasonso.
Ndio.
Walikuwa na Kasonso, walikuwa na kina Emedi wale.
Media kina Olaf Mwamlima.
Oraf Mwamlima, timu ilikuwa limekamilika.
Imetimia kabisa.
Samson Mwamanda.
Samson Mwamanda, yes.
Hapo Gerard Hiru bado hachezi, huku na Jumanne Sabula, afu hata Maimbo alikuwepo.
Maimbo alikuwepo kabla hajaja Coast nafikiri. Kwa sababu Oswald Morris.
Mbele kule wana kina Oswald Morris na kuna mkongwe mmoja David Mjanja.
Nafikiri kuna mtu kama alikuwa anaitwa Eli naye pale, sijui Eli Morris sijui alikuja baadaye.
Eli Morris alikuwa baadaye, kwa mdogo alikuja baadaye.
Basi.
Oswald Morris ndo alikuwa anacheza double striker na mtu mmoja sijui alikuwa nani.
Ndio. Ni muda sana kukumbuka, si unajua.
Muda. Mambo alikuwaje wewe na Primus Kasonso? Fundi mwingine huyo.
Mpira ulikuwa mzuri tu. Mpira ulikuwa mzuri, tulienjoy soka.
Ulienjoy soka lakini ulijifunza mengi sana kwa Primus.
Nilijifunza mengi kwa sababu mimi ligi kuu nilikuwa naisikia wakati huo. Kwa hiyo ile mechi yangu ya kwanza, wakati mwingine kabla mechi haijaanza unakuwa na pressure, lakini baada ya kucheza mechi dakika 10, 15 basi unazoea mazingira, unacheza vizuri.
Unasema ulikuwa unakwenda kucheza mechi yako ya kwanza, eh? Nani alikuwa anacheza kabla hujaanza kupewa nafasi katika hiyo eneo?
Sijui kwa sababu ile ilikuwa ni 98. Kwa hiyo mimi wale walipopanda daraja sikujua kule kwenye ligi daraja ya kwanza ni nani alikuwa anacheza ile nafasi.
Kwa hiyo msimu mpya wewe ulianza moja kwa moja na kupanga kwenye msimu mpya.
Moja kwa moja niliingia kwenye timu.
Okay. Haya, mwisho wa yote ukaondoka pale.
Ndio.
Na uliondoka ukaenda Twiga. Uliondoka timu ikiwa bado iko ligi kuu ama?
Niliondoka timu ikiwa bado ligi kuu 2003.
Lakini ilikuwa imeshaanza kuporomoka.
Ilikuwa vizuri tu kwa sababu nimeona nimekaa muda mrefu.
Watu wengi waliondoka, wachezaji.
Watu wengi waliondoka, wakina maana kuna kipindi baadaye wakapita wakina Waziri Maazi, wakapita wakina Haruna Moshi, kwa kina nani Abubakar Mtilo. Kwa hiyo na mimi baadaye hivyo 2003 mimi nikaondoka.
Na Said Tuli mlicheza naye, kuna kipindi alikuja kwa.
Saidi Tuli
Alikuja goalkeeper au
alikuja kama mchezaji wa ndani.
wa ndani. Alikuwa anaweza.
Alikuwa anaweza.
Unajua hiyo ndio timu yake pekee ya ligi kuu Bongo Said Tuli kucheza.
Alikuwa anaweza. Lakini si unajua katika mpira kubahatika kupata nafasi ya kucheza.
Nafasi. Okay.
Mpira nafasi.
Sawa sawa, lakini timu ilikuwa na vijana wengi sana wadogo wadogo.
Kweli.
Okay. Na kwa ujumla tukiondoa nani timu, kuna wachezaji walioondoka kwenye hii timu, Unakuta muda mwingi kwa kuna malalamiko ya kimaslahi kwenye timu yenu. Maslahi, maslahi, wachezaji wengi, maslahi tunacheza lakini hamna hela kwenye timu na nini. Hiyo unaizungumziaje?
Hiyo kweli ilikuwepo Tanga. Hiyo ilikuwepo Tanga, lakini ndio yale yale tunarudi kwamba mpira unatakiwa ujue kwamba wewe unataka kufanya nini, malengo yako ni nini. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nafikiri uvumilivu kidogo unahitajika. Lakini kidogo ilichokuwa tunapata alhamdulillah tulikuwa tunashukuru na maisha yalikuwa yanaendelea.
Mlikuwa mnalipwa hata kidogo?
Tunalipwa kucheza mechi unalipwa, lakini sio hakukuwa na mshahara.
Na maisha yalikuwaje? Nakumbuka ile gorofa mlikuwa mnakaa ile.
Tulikuwa tunakaa kwenye gorofa.
Mnatandika magodoro chini pale.
Tunatandika magodoro chini, kama uviseta.
Kama mko Ubiseta. Alafu mkiingia uwanjani mnakinukisha kama professional.
Utafikiri tunakaa nani kwenye nani hoteli kubwa.
Safi sana. Ulienda Twiga mwaka 2004, timu ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wakongwe. Huku mambo yalikuwaje huku?
Mambo yalikuwa mazuri tu, niliwakuta watu wa mpira wengi, wakina Unyamila, wakina Nyenge, kina Steven Nyenge, kina Deo Lucas, Dua Saidi. Wengi niliwakuta. Kina Atibu Kuduku wale.
Wote nilikuwa nao. Kina George Mketo, Lisa Mwalupindi, Credo Mwaipopo tulikuwa naye.
Credo Mwaipopo. Na kwenyewe ulikaa mpaka 2006 nadhani, 2007 ukaenda Polisi Morogoro.
Nikacheza nusu msimu Polisi Morogoro. Nimecheza nusu msimu afu nikaondoka zangu.
Tulidhani ungekaa huku ukapata paka ajira au sasa hivi ungekuwa afande.
Unajua timu zile nazo kuna ugumu wake pia. Mimi nafikiri timu zile kwangu mimi naona zinafaa kucheza wenyewe Polisi kuliko raia kwangu mimi, lakini.
Kwa nini?
Kwa sababu nafikiri kuna sheria sana kuliko kwenye timu hizi za kawaida. Yaani kule hakuna no. Yaani hakuna no, kuna yes tu. Kwa sasa kidogo kwa raia inakuwa ngumu. Wakati mwingine wale wanashindwa kukataa kitu au kusema kitu kwa sababu wale wapo kazini. Sasa wewe raia kidogo ukiongea kidogo inaleta shida.
Bora watu wanakaa wanaishi wala.
Si unajua tena mimi nilishindwa. Mimi nilishindwa nikaondoka.
Hakuna no, manake yani kilichopo ndo hicho hicho, mazingira ndo hayo hayo, hakuna kukataa, hakuna kama timu zetu hizo tutagoma sijui imechelewa.
Utagoma labda utahoji, utauliza. Sasa unaweza kukuta raia mko wawili, alafu katika raia nyinyi wale wengine wote askari. Wao wakiambiwa kitu hakuna, hawezi kubisha. Mkubwa anakuwa akasema anabishaje? Kidogo ilikuwa ngumu.
Haya, ukarudi Dar es Salaam baada ya nusu msimu kama ulivyosema, ukajiunga na Villa Squad hapa.
Ndio. Ndio.
Timu moja ya mjini na yenyewe ilikuwa timu ya ujanja ujanja hii. Maslahi na yenyewe vile vile Godigodi anajua mwenyewe.
Idi Godigodi. Mtaalamu.
Mtaalamu kweli kweli. Alikuwa anawaweka sawa, lakini na kwenyewe mpango wa pesa ilikuwa matatizo vile vile.
Mpango wa pesa ulikuwa matatizo, lakini uzuri wake ile timu ilikuwa mjini. Kwamba ukiwa na mambo yako mwenyewe unafanya, unaenda mazoezini unafanya, haina shida.
Ukiwa na muda unaenda kucheza kwa kujifurahisha.
Timu moja nzuri tu.
Unakumbuka wachezaji uliokuwa nao pale?
Tulikuwa wengi, nilikuwa mimi, tulikuwa na Godfrey Taita, Kasilasi, alikuwepo Idi Moshi mwenyewe.
Mkongwe.
Kuna kipindi naye Prince Kasonso nafikiri alikuja pale wakati tunaenda kucheza Kagera kule. Walikuwepo watu wa mpira mpira.
Huyu beki wa Yanga alimtoni Sonso hamkuwa naye pale.
Wakati mimi nacheza pale yeye alikuwa bado pale, nafikiri alikuwa timu ya vijana, hatukucheza naye.
Timu ya vijana. Okay. Sawa sawa. Mwisho wa siku vile ikakusaidia kuonekana Kagera Sugar.
Ndio.
Mechi gani? Hem, tukumbushe mechi ambayo Kagera walikuona wakavutiwa sana na wewe.
Mechi moja tulicheza Bukoba. Kwa hiyo tukaenda Bukoba kule kucheza na Kagera, walitufunga goli nafikiri kwa dakika 63 hivi, alifunga David Luende kwa faulo. Tukawa tumefungwa goli 1-0. Mimi ndo pale Kagera waliponiona. Baada ya mechi tu akanifuata Mlagi Kabange, akanichukua akanipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Mohamed Hussein. Akaniambia bwana, huyu ndio bosi, mwakani usajili timu yote sisi tutakuleta. Kwa hiyo mimi nikawa najuaga hizi ni stories za kawaida tu, nikawa sina imani sana, lakini baadaye kweli wakanifuata nikasajili Kagera Sugar.
Na wapi pale Kagera, sivyo bwana?
Ndio.
Wakati tuna saini kuna hela ulipata au na zenyewe vile vile
Nilipata hela. Kagera ni timu moja nzuri sana, nilipata hela.
za kutosha?
Kwangu mimi ilitosha.
Shilingi ngapi?
Kwa sababu
Wewe jamaa kwenye hela utajagi wewe, hata kama za zamani.
siwezi kukwambia, kwangu mimi ilitosha kwa sababu timu zingine zote nilizotoka kwa zilikuwa hazina mshahara.
Ilikuwa ni dau lako la ngapi kuwahi kupata la usajili?
Nafikiri kwa timu nilizopita ilikuwa dau langu la 4 nafikiri.
Unataka kuniambia hata Coast ulipewa hela usajili?
Lakini sasa kipindi hicho mimi si nilikuwa mdogo. Kupewa nilipewa nilikuwa mdogo.
Sawa sawa. Umedumu Kagera Sugar hadi tuseme msimu uliopita, na hata watu walitarajia msimu huu utaendelea kuwepo, lakini ghafla ukuwepo. Kwanza niambie, vipi, mbona haumo kwenye kikosi cha msimu huu? Imekuwaje?
Simo kwenye kikosi cha msimu huu kwa sababu nimeachwa. Nimeachwa.
Sababu za kuachwa?
Ya, sababu za kuacha anazijua mwalimu. Na mimi kwangu mimi nafikiri nimeachwa kama wachezaji wengine wanavyoachwa tu. Kwa hiyo kwa kuachwa katika mpira mimi nafikiri ni kitu cha kawaida sana kwa mcheza mpira. Kwa hiyo nafikiri niliachwa kama watu wengine walivyoachwa. Ni mwalimu mwenyewe ndio ameona hivyo basi ameniacha.
Na kimsingi umekaa Kagera kwa muda mrefu sana, miaka 11.
Ndio. Ndio.
Mchezaji wa aina yako hata kama ni kuachwa huwa haachwi kawaida kama unavyosema wewe.
Ndio.
Lazima kuna mkono wa kwaheri kidogo. Umekuwa nahodha pale, umeiongoza timu kushinda mechi za kihistoria. Kwa mfano misimu miwili mfululizo iliyopita mmemfunga Simba nyumbani na ugenini, sio kitu kidogo hicho. Kitu Yanga wanakililia, Yanga wanatamani kweli wangekuwa wao, yani pale kwenye Kagera Sugar 2-1 ya Simba ingekuwa imeandikwa Yanga, wanatamani kweli kweli.
Ndio. Hiyo Yanga. Ndio.
Yani siku nyinyi mnashinda Yanga wanakuwa wanatamani, sio jambo dogo. Of course Simba ni timu kubwa na miaka ya karibuni imejiimarisha.
Sana. Sana.
Umekuwa nahodha wa timu, umepokea watu, umekuwa na mwongozo mzuri, timu imesurvive ligi kuu, haijawahi kuteremka. Kwa hiyo hata kama kuachwa sio wa kuachwa hivyo. Nini shida? Lazima kuna tatizo.
Oh, of course kwangu mimi sioni kama, sijui kama kuna tatizo, labda kwa wenyewe ambao wameniacha ndio kuna tatizo, lakini kwangu mimi sioni, kwa sababu hichi kitu mimi kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba mwakani hutokuwa sehemu ya timu, lakini sikujua kwa nini aliniambia hivyo, na huyo mtu aliyomwambia sijui kwa nini alisema hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nimejiandaa tu kisaikolojia kwamba mimi mwakani mimi simo. Nafikiri kama ungekuwepo baadhi ya viongozi, mimi nafikiri ningeagwa vizuri sana.
Mtu alokuambia ni nani na yeye taarifa alizipata wapi?
Yeye alizipata kwa kocha, na yeye ni mmoja katika watu ambao mpaka sasa hivi wako kwenye benchi lao la fundi. Lakini kama ungekuwepo viongozi wengine nafikiri mimi ningeagwa vizuri kabisa. Nafikiri labda kama angeendelea kuwepo Mohamed Hussein au katibu Hamisi Madaki, nafikiri mimi ningeagwa vizuri kwa sababu
Wako wapi hao unaowasema kwa sasa?
hao nao amo kama nilivyokuwa nimetoka mimi na wao wametoka.
Okay, kwa hiyo baada ya timu kunusurika kushuka daraja kuna paranja limepita, wameinguliwa watu ambao labda walionekana kwamba walichangia udhaifu wa timu.
Sijui kama kwa nini yeye Mohamed, sijui, yani siamini kama sisi tumechangia timu kufanya vibaya kwa sababu kwa sababu ngoja nikwambie, kwa sababu mimi kuna mechi karibu 6 au 8 mimi sikucheza za mwisho kwa sababu nilikuwa niko kwenye maumivu, lakini mimi sidhani kama wale wanaweza kufukuzwa kwa sababu wao sio makocha.
Sasa si yani unajua kuchangia
Mimi naamini kwamba hata Ulaya tunaona, na wewe mwenyewe nafikiri unaona kwamba sidhani kama timu inaweza kunafanya vibaya afu anafukuzwa kiongozi kama sio kufukuzwa mwalimu.
mabadiliko, nyinyi mlikuwa pale mmeshindwa kuisaidia timu, wewe na viongozi wako waliokuchagua kuwa kapteni kina Mohamed Hussein. Kwa watu wakaona wabadilishe mambo, ndio maana wakaswaga wewe, wakaswaga na viongozi, wameleta uongozi mpya, timu inashinda mpaka ugenini.
Inawezekana pia, lakini sisi hao hao unakumbuka kwamba tulifanya Kagera Sugar ikafika nafasi ya 3. Na watu wakachukua zawadi, wakachukua hela.
Sawa. Na nyinyi hao hao mkafanya Kagera Sugar inusurike kushuka daraja.
Na ndio hao hao, lakini mimi sioni kama wale viongozi wana shida sana. Sijui kama kuna, lakini nafikiri labda ungewatafuta wenyewe, siku watafuta wenyewe ungeweza kukuelezea kwamba nini shida na au kwa nini waliondoka. Lakini mimi
Wewe na Mecky Maxime ni wachezaji ambao almost mmeibuka pamoja kwenye ligi.
ndio.
Mwaka 98 yeye anaingia Manungu, wewe ndio mwaka ambao unaingia Coast. Sio?
Ndio.
Yaani mmepishana, kama mmepishana ni mwaka mmoja tu, ni wachezaji wa daraja hili, isipokuwa tu yeye kimafanikio amekuzidi, alikuwa national team player hadi captain.
Ndio.
Kwa hivyo wote ni wakongwe. Mahusiano yako wewe na mwalimu Mecky ambaye ulimpokea pale Kagera Sugar yalikuwaje?
Mahusiano mwanzoni nafikiri yalikuwa mazuri, lakini baadaye kadri mwaka wa pili na mwaka wa tatu kidogo hakukuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu hadi taarifa zingine ambazo kimsingi nilitakiwa nipewe mimi captain, mimi nilikuwa sipewi, alikuwa anapewa mtu mwingine, afu yule mtu mwingine ndio anakuja kuzileta zile taarifa, kitu ambacho kilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri
Ulimkwaza wapi?
sikuwahi kumkwaza mimi, na mimi sina tabia ya kumkwaza mtu.
Maana nyinyi masinia mnaitwaga mafaza.
Hapana, mimi siko hivyo kwa watu ambao wananijua. Sikuwahi kumkwaza yule mwalimu, na kwangu mimi binafsi sina matatizo yoyote na Mecky Maxime. Sijui kwa upande wake, lakini ilifikia hivyo tu kwamba taarifa wakati mwingine natakiwa bwana kapteni mazoezi saa 2, kapteni watu wanavaa jezi hizi. Mimi nilikuwa sipati taarifa, naenda kupewa mtu mwingine, alafu mtu mwingine au kuna hela atakiwa ugae kapteni, anapewa mtu mwingine ndo anakuja kuleta kule juu, yeye ndo anagawa, wakati mimi sijui chochote na mimi nipo tu.
Mpira bwana una skendo skendo nyingi. Wakati wengine walimu wanapata taarifa wachezaji mna hujumu timu na nini. We bwana hamna kitu ulikifanya kibaya mpaka Mecky akaanza kukuengua taratibu?
Sikuwahi kufanya hicho kitu katika maisha yangu, na hakuna kitu ambacho ni kibaya kukifanya kama hicho, kuhujumu timu.
Wewe katika maisha yako yote wacheza mpira miaka 21 hujawahi kupokea hela wewe ya mpira?
Sijawahi. Sijawahi, ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unatutania, unatutania wewe bwana wewe.
Mimi najua mpira na najua, yani mimi habari kuhusu mpira huwezi kuniambia, kwa sababu katika mpira yule mtu ambaye anafanya hicho kitu, yeye ndo anakuwa kwanza.
Labda hujawahi kuletewa.
Kuna hata mimi nishawahi kupigiwa simu, tuko Shinyanga kipindi hicho, alinipigia simu mtu mmoja alichezaga Simba. Kwanza yule mtu mimi mpaka leo mimi naye hatuongei kwa sababu nilimtukana sana, alafu zile taarifa zake nilizipeleka kwa Mohamed Hussein. Nikamwambia bwana, mtu fulani anafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza Simba.
Mlikuwa naye kwenye timu moja?
Yeye alikuwa Simba, mimi sikuwahi kuwa naye kwenye timu.
Wakati anakupigia alikuwa timu gani?
Yeye alikuwa kameshaachwa, kwa hiyo alikuwa anaifanyia mipango hiyo timu.
Timu gani?
Ilikuwa Simba Sports.
Mechi na timu gani?
Na Simba na Kagera.
Akupigia simu anakuambiaje?
Kwamba kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo kuna hela sio ni nani, nikamwambia mimi mambo hayo siwezi kabisa. Tena nilimripoti kwa Mohamed Hussein.
Haya bwana, tuachane na hayo. Katika miaka 11 kwa Kagera Sugar, ni wakati gani unafikiri mlikuwa mna kikosi kikali zaidi Kagera Sugar?
Kagera. Nafikiri wakati tuko na Jackson Mayanja tulikuwa tuna timu bora sana.
Kwa Matibora wakati mmoja Jackson. Mwaka gani ilikuwa kama utakuwa unakumbuka?
Jackson pale si nafikiri 2011, 12, kwa sababu Jackson pale amefundisha mara mbili. Kwanza alikuja akafundisha akatoka.
Huo mwaka ambao unasema mlikuwa mna timu bora ni mwaka upi?
Sikumbuki vizuri mwaka, kidogo ni ngumu kukumbuka.
2011.
Nafikiri kwa sababu alikuja pale afu akaondoka. Nafikiri 2011.
Ni mwaka ambao mna striker Katende,
Tulikuwa tunasweka mwa Gaudens Mwaikimba.
Gaudens Mwaikimba. Hebu tupangie kikosi chenu tutajua kilikuwaje cha mwaka huo. Golini
Kulikuwa kuna Mganda mmoja alikuwa anaitwa Hannington Kalisebula, namba 2.
Kaliesebula. Sawa sawa. Hiyo nayo ilimkalishaga Simba timu, ndio ile ya ndio ile penati.
Ile tuna penalty tulidraw na Simba bila bila.
Yaani mtu alikuwa kibonge hivi anadaka.
Kibonge anadaka sana yule kipa.
Kulia namba 2.
Kulia namba 2 alicheza Godfrey Taita, kushoto Luende.
3. 4 na 5.
Nne alikuwa na nne alikuwa anacheza nne siku nne alikuwa anacheza nani, Saidi Muradi nafikiri kama sikosei.
Saidi Morad. Ndio Mueda alikuwepo.
Tano alikuwa anacheza, kuna mtu alikuwa anaitwa Tondolo.
Tondolo.
Tondolo, Tony Ndolo.
Tondolo.
Kuna kipindi alikujaga Yanga, lakini sijui ma professional wakazidi, nafikiri wakamkataga akamtoa kwa mkopo akaenda kucheza Toto.
Okay.
Tondolo center.
Sentafu. 6 7
Sita alikuwa anacheza mimi. Saba alikuwa anacheza Paulo Kabangi. Alikuwa anacheza Juma Nade.
Jumanade. 8
Nane alicheza Daudi Jumanne.
Daudi Jumanne bwana.
Dunga.
9 na 10.
Mbona sikitika.
Nasikitika bwana, watu wa mpira.
Alikuwa tisa alikuwa anacheza Godfrey Mwaikimba.
10.
Kumi tulikuwa na nani?
Juzi tu hapa she.
10 ilikuwa kuna mtu nafikiri alikuwa anacheza Sunday Frank kama sikosei.
Sande Frenki. 11.
11 nafikiri alicheza Ngalioma kama sikosei.
Nimesema Kagera yenu ilikuwa mwiba kwa Simba sana.
Ndio.
Kuna mechi moja vilivunjwa viti pale uwanja wa Taifa.
Ndio.
Salum Karonya anafunga kwa penalti dakika ya mwisho.
Ndio.
Lakini mmewafunga back to back hii misimu miwili iliyopita, mliwafunga wakaenda FIFA kabla hawajajibiwa na FIFA, mkaja mkawafunga tena Dar es Salaam hapa.
Ndio.
Msimu uliopita pia mkawapiga kule Bukoba wakiwa na kikosi bora cha bilioni ngapi, mkaja hapa marudiano mkawapiga tena mpaka mkuja kujikomboa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Nini haswa siri ya nyinyi kuweza kuinyanyasa Simba namna hii?
Si timu yetu kwanza si timu yetu inacheza. Ilikuwa yani timu inacheza ambayo kwamba inacheza kama vile Simba ambavyo wanacheza. Kwa hiyo unapocheza na timu kama ile ambayo inacheza na sisi tunacheza, kwetu inakuwa mechi rahisi sana kwa sababu sisi tunaweza kucheza, tulikuwa tunaweza kucheza. Kwa hiyo tulikuwa tukicheza kama vile, kwa sababu sisi tulikuwa tunawazidi kitu kidogo, sisi tulikuwa tunaenda nao mpaka ikishafika dakika 10, 15 basi tunashusha pressure, tunacheza mpira wetu na tunawafunga. Rahisi tu.
Nilikuuliza Seif, marehemu Seif Mtambo, Mungu ampumzike kwa amani, alitoka timu gani kuingia Coast? Kuna mtu kanitumia message hapa ananiambia alitoka moja kwa moja Pan Africa kuingia Coast, na ni sahihi kwa sababu yeye amecheza Pan Africa 98.
Ndio.
Umeshaona kwa alivyotoka Pan Africa, alivyotoka Coast ndo akaenda Kariakoo Lindi ambako hakukaa sana, Mwenyezi Mungu akachukua maisha yake.
No, okay. Roho yake.
Naam, vizuri. Hebu tuambie basi sasa hivi uko wapi? Mkakati wako ukoje? Ama ndo mpira basi tena?
Mimi nipo Dar sasa hivi, nipo Dar nafanya mazoezi, lakini nataka nicheze kwanza msimu mmoja afu ndio watu wajue kwamba mimi nimeacha mpira. Lakini sasa hivi watu hawajui kwamba mimi nimeacha mpira kwa sababu nitacheza, timu zipo, nitacheza yani.
Utacheza wapi sasa?
Na uwezo, kwa sababu mimi najua uwezo bado ninao. Kwa hiyo nitacheza msimu mmoja afu ndio nitaresign.
Sawa, nashukuru sana bwana. Ningependa tuendelee kupiga stori zaidi, lakini muda nao umetupa mkono pale bench. Naona kuna watu wengi wanataka kuja kukalia kitu kilichokalia. Sports AM awamu ya kwanza nafikia tamati. Namna nilikuwa napiga story na George Kavila, kiungo aliyetemwa Kagera Sugar ya Bukoba. Tutakwenda kwenye mapumziko kwa sasa, nitarudi baada ya muda si mrefu. Usiondoke, kaa hapo hapo. Naitwa MAHMOUD BIN ZUBEIRY. Awamu ya pili ya Sports AM, kama nilivyokuambia, usiondoke, kaa hapo hapo, na kwa haraka tu nikuhabarishe machache nilionayo mezani hapa kabla ya ku Naam, katikati ya wiki hii Azam TV ilisaini mkataba na kampuni ya Hall of Fame Boxing Promotion kwa ajili ya kuonyesha pambano la ngumi za kulipwa kati ya bondia kutoka mkoani Tanga Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnel Tinampai wa Ufilipino ambao utafanyika Novemba 29 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Azam TV Tino Mhando alisaini mkataba huo na mkurugenzi wa kampuni hii ya Hall of Fame James Sangi. Zoezi hilo lilifanyika katika studio hizi za Azam Sports 2. Naam. Taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni kuhusu klabu ya Yanga. Kikosi cha Yanga leo kinatarajiwa kufanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Jeshi la Anga wa Juni 30 mjini Cairo, Misri, kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramid ambao ni mchujo wa kuwania kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga iliondoka hapa juzi kuelekea huko Misri na wamekuwa na siku nzuri ya jana wakifanya mazoezi yao ya kwanza na kufurahia mandhari ya mji, wakisema kwamba wanaamini wanaweza kupindua meza ya kibabe. Ikumbukwe Yanga wanatakiwa kushinda goli 2-0 baada ya kufungwa 2-1 kwenye mchezo wa kwanza mjini Mwanza. Taarifa nyingine ni kuhusu ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi tatu, huku mabingwa wawili wa zamani wakiwa nyumbani ambao ni Coastal na Mtibwa wakiwa nyumbani kuwakaribisha Mbao na Singida United. Mabingwa mwaka 98 Coastal Union watawakaribisha Mbao FC uwanja Mkwakwani mjini Tanga, na mabingwa wa mwaka 99 na 2000 Mtibwa watakuwa wenyeji wa Singida United uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Mechi nyingine ya leo ni kati ya Lipuli na Mwadui FC, kiboko ya Simba hawa ambayo itapigwa uwanja wa Samora mjini Iringa. Taarifa nyingine ni kuhusu nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Leo anatarajiwa kuongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ugenini wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji dhidi ya AS Eupen kuanzia saa 2 usiku uwanja wa AM Kareg mjini Eupen. Na beki na nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala jana amefikisha umri wa miaka 23 tangu azaliwe, na katika mazoezi ya timu hiyo asubuhi wachezaji wenzake walimpa bashishi hiyo unayoiona hapo. Mohamed Hussein alipewa bashishi. Hebu tusikilize kidogo Mohamed Hussein akizungumza baada ya bashishi hiyo aliyopewa na wachezaji wenzake jana.
Kiukweli ni hii inaonyesha ni upendo. Na naweza kusema kwamba wachezaji zangu walinipania na kiukweli nimeona matokeo ya vile ambavyo nilikuwa nafanya wenzangu. Kwa kwangu da imekuwa kubwa sana. Yaani la sikutarajia hivi, lakini yote kwa yote ni upendo mkubwa sana kiukweli, sababu naamini kama watu ndio kwenye timu wampendani, vitu kama hivi huwezi kuvipata. Kwa kwangu ni furaha sana. Nafikiri kwa anayefuata nafikiri video itakuwepo. Kwa hiyo naangalia mara nyingi nyingi video Kwa maana yeye atakuwa mara mbili zaidi ya hivi nilivyo mimi. Sababu nitakuja na vitu vingi sana.
Wale walikuwa ujenzi wa nyumba za matope. Naam, msimu wa 4 wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara umesimama kupisha michuano ya CECAFA Challenge ya wanawake inayotarajiwa kuanza hapa Novemba 14 hadi 24 mjini Dar es Salaam. Na studio nimemwalika mwenyekiti wa chama cha soka ya wanawake Tanzania TWFA Amina Karuma, sio Kaluma. Wengi wamekuwa wakiandika Kaluma elo, hapana, huyu ni Karuma, Karuma. Na maalum kuzungumzia ligi ilipofikia baada ya raundi mbili za awali. Mama, karibu sana studio za Azam Sports 2.
Asante sana.
Umependeza mashallah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Mwingi wa rehema. Naam, karibu sana. Naam, ligi imesimama baada ya raundi mbili tu kuchezwa. Hebu niambie quality, ubora wa ligi ya msimu huu ulivyoanza ukilinganisha na misimu mitatu iliyopita. Tukumbuke hii ni michuano mipya.
Kwa kweli niseme tu kwamba ubora ni mzuri zaidi kuliko ligi mbili zilizopita. Kumbuka kwamba hizo ligi zilizopita ndio kwanza tulikuwa hatujakaa vizuri sana na timu nyingi za wanawake zilikuwa hazijajiweka vizuri, hazina sio wadhamini niseme, lakini hazina watu kidogo walikuwa hawaziangalii kwa umakini sana. Lakini alhamdulillah sasa hivi naona kuna timu ambazo zinaangaliwa vizuri na zinafanya vizuri. Nimefanikiwa kuona mechi moja ya ufunguzi ambao walicheza Simba Queens na Ruvuma Queens. Unaangalia quality ya football ya wanawake imepanda na kuna ushindani mkubwa, na unaona kwamba watu kweli wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanashinda na wanakuwa mabingwa hii msimu huu wa mwaka 2020, 2019, 2020.
Sawa. Umesema hali ya kiushindani katika mchezo baina ya Ruvu na Simba Queens ilikuwa kubwa, na kwa ujumla hali ya kiushindani kulingana na matokeo ya mechi za raundi hizi mbili za kwanza unaionaje?
Ni kubwa kwa sababu kuna timu ambazo ndio kwanza zinaingia, kama hiyo Ruvuma Queens ndio kwanza imeingia kwenye ligi, lakini unaangalia quality ya uchezaji wale wachezaji wao, lakini sio uchezaji pia, unaangalia pia namna ambavyo wana sitaki kusema matunzo, nataka kusema kwamba unaangalia jinsi ambavyo uongozi wa timu unavyoiangalia timu, unaona kwamba yes, kutakuwa na ligi ambayo ina ushindani na ligi bora.
Investment labda. JKT Queens mabingwa wa misimu miwili mfululizo iliyopita, ndio wanaongoza kwa sasa hivi wakizidi Yanga Princess wastani wa mabao tu baada ya wote kushinda mechi zao mbili za mwanzo. Hii unaizungumziaje?
Well, niseme kwamba JKT ndio mabingwa, wanataka kutetea.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba na ukiwa bingwa, sisi tunasema mi ni mtawala, unajua eh? Kama wewe ulivyokuwa hapo leo umekuwa rasmi kweli kweli. Mimi nakujua, lakini huwa nakuona tukikutana kule hauwi rasmi kama hivyo. Manake kwa hiyo manake nini nataka kusema? Manake nasema JKT wanataka kuonyesha kwamba sisi tuna dhamira ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ndio maana unaona wanapambana. Lakini Yanga timu kubwa. Kwa hiyo wanasema kwamba JKT msije mkadhania kwamba sisi ndio wale ambao tulikuwa mwaka jana. Na ndio hiyo inapokuja kwamba sasa ligi ya wanawake inafanya nini? Inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo Yanga nao wanajisukuma, wanapambana kuja kuhakikisha kwamba wanawatoa JKT au whoever anayefikiria kwamba anataka kwenda kule kukaa juu na wao wawe mabingwa.
Simba walikwenda ziara Ujerumani, wameboresha kikosi, wamechukua nyota kama Mwanahamisi Omari Gaucho, lakini katika mchezo wa kwanza wanatoa draw na timu mpya Ruvuma Queens. Hapa umeizungumzia hii mechi kwa muktasari, hebu tuambie kwa undani sasa, uliona nini pale? Timu yenye matayarisho aina ya Simba inaotazamwa aina ya Simba inatoa draw na timu kutoka Ruvuma mpya.
Mi kwangu niliona kwamba Resilience, determination, kwamba watu wale Ruvuma Queens wamesema kwamba sisi tumekuja kucheza, sisi tumeingia na kuonyesha kwamba sio tumeingia tu kwamba tumeingia hivi, lakini tumeingia kiushindani. Kwa hiyo determination kwamba tunataka kuwa mabingwa, tunataka kuonyesha kwamba kama unakumbuka zamani soka ilipoanza tulikuwa tunasema soka inachezwa Kinondoni, tulianza na Kinondoni. Lakini ikaja Dar es Salaam wenzetu Ilala na Temeke nao wakatengeneza timu. Lakini sasa na tumekuwa tukipiga kelele kila mara kwamba jamani jamani mpira uchezwe uchezwe, lakini sasa pia wanataka kuonyesha kwamba sio tu kwamba hii soka ina sehemu. Hii soka ya wanawake inachezwa mahali popote, na sisi tumekuja kushindana, hatukuja kuongeza kutimiza ile namba ya timu. Kwa hiyo mimi kwangu ni determination na kwamba tayari kwamba watu we are ready to kupambana kuhakikisha kwamba tunaonyesha sisi watu tunaweza kucheza football na hayo mambo ni determination kidogo hivi na
Wakishiriki kwa mara ya pili Simba msimu uliopita walishika nafasi ya 4 katika ligi, na Yanga wakishiriki kwa mara ya kwanza walimaliza katika nafasi ya 7.
saba.
Baada ya kuziona katika raundi mbili za kwanza, vigogo hawa unawatarajia nini msimu huu?
Unatarajia kutakuwa na ushindani mkubwa na upinzani mkubwa, na pia watakapocheza wenyewe pia kutakuwa na starehe kubwa sana. Kwa hiyo naziona Yanga, naiona Simba, naziona timu nyingine kubwa kubwa kwamba zinakuja, kutakuwa na ushindani mkubwa. Na Yanga nafikiri walipoona mwaka jana kwamba walikuwa kule ndio waliingia, wakawa kule hasa timu kubwa, jina kubwa, alafu matokeo sio mazuri sana.
Matokeo sio mazuri.
Alafu ukiangalia kwamba wakati mwingine huwa tunadhania kwamba sisi ni wakubwa, sisi ni kwa nini tufungwe na kwa nini tupitwe na Panama ya Iringa au sijui, you know those kind of akili, yani mawazo na nini, kama binadamu wa kawaida tu. Kwa hiyo nafikiri Yanga sasa wamejizatiti na unaona wakiingia wanampiga mtu wanaondoka. Kwa hiyo
Sawa. Na kwa mujibu wa ratiba, Simba na Yanga zitakutana Desemba 14. Mechi hii itachezwa wapi mama?
unajua, nafikiri kwa sababu sisi sio tunaoamua. TFF au TWFA hatuamui, ni vilabu ndio vinaamua uwanja wao, kama ambavyo unajua kwenye ligi kuu ya wenzetu wanaume. Kwa hiyo uwanja wao watakaoamua wa mwenyeji ndio atacheza.
Binafsi nyinyi kama nyinyi TWFA na TFF hamna mkakati wa kuibrand hii Simba na Yanga wanawake iwe yenye na mvuto kama Simba na Yanga ya wanaume, labda kusema tutaipeleka kwenye uwanja mkubwa, tutaitangaza, tutaibrand iwe big match, kwa sababu ni mpira, ni ushabiki, ni upenzi.
Yeah, sisi tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo na unakumbuka mwaka jana mechi yao ya Simba na Yanga tulifanya hivyo, lakini kwa sababu zile zile ambazo huwa nazisema mara nyingi na nasema hapa ili Watanzania wasikie, Watanzania waelewe kwamba jua kwamba hizi ni Simba na Yanga, bado tulikosa watu wengi. Na kwa nini tulikosa? Ni kwa sababu wasichana walikuwa wanacheza. Na ile ile dhana ya kwamba mpira wa miguu unachezwa na wanaume ndio inayotufanya tukose wakati mwingine washabiki. Kwa hiyo naongea hapa, umenikaribisha, lakini pia niwaambie Watanzania kwamba jamani, tuache kubrand, kulebo michezo kwamba huu mchezo huu ni wa wanaume, huu ni wa wanawake.
Ndio.
No, ni 50-50. Michezo yote watu wote wanacheza. Na hakuna mchezo wa mwanamke wala mwanaume. Tunaona ngumi watu wanapigana na ndio mchezo kidogo tough, eh? Lakini watu wanapigana ngumi, wanawake wanapigana. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutafanya kwa nguvu zetu zote na tutaangalia sasa namna gani ambavyo tutazungumza na wenyewe vilabu.
Ndio.
Sisi unajua kwamba vilabu ndio vinavyochagua uwanja. Kwa hiyo tutazungumza nao, kama kuna sababu ya kuondoka kwenda uwanja mkubwa zaidi basi tutafanya hivyo. Lakini niwaombe tu washabiki, tukitangaza sio tu Simba na Yanga, kuna mechi nzuri kweli kweli. Mechi ya Ruvuma na Simba Queens, Ruvuma Queens na Simba Queens were the best. Na hatukupata, tulipata, nasema nashukuru, lakini sio kwa extent ambayo nilikuwa naifikiria.
Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wajitokeze kuja kuangalia ligi ya wanawake.
Huko kwenye mpira wa wanaume huku inapoelekea mechi unamsikia Haji Sunday Manara na unguruma, kesho Simba tunacheza tu, inahamasishwa, bodi ya ligi inatangaza mashindano yake na nini, na nyinyi mnafanya hivyo, maanake watu wengine msilalamikie watu hawaji, mnawatangazia.
No. No, tunafanya.
Hiyo Ruvuma wana afisa habari, Simba Queens afisa habari wao alizungumza kuwaita watu uwanjani.
Unajua sasa ndio process. Ndio process. Simba na Yanga na timu zingine zote ndio process kwamba na sisi we are learning. Tunajifunza kidogo kidogo. Sasa hivi timu zote zina maafisa habari za wanawake zote. Na kwenye magroups kila mtu anajaribu kusema leo timu ya Tanzanite imefanya hiki, leo Simba Queens wamefanya vile hivi kwenye ile group letu. Lakini pia huwa wanapata nafasi, lakini sasa wakati mwingine ni redio za kule wanakotoka, lakini wanapata nafasi, na mimi kama kiongozi wao huwa anatumia zile clip na hapa na pale, lakini ni process tunakwenda na hivi we are learning kutoka kwa wenzetu.
Nashukuru sana, muda na wenyewe unatupa mkono, tumalizie na hii. Una challenge ya wanawake unaandaa hapa, wewe ndio mwenyeji TWFA, umejipangaje? Tutabakisha mwali hapa ama mwali atapaa?
Kwa kweli tumejipanga
Na mwali mwenyewe nani zaidi yako?
You make me laugh. Tumejipanga kubakiza kombe hapa iliwe la kwetu. Maana unajua tumeshinda back to back sasa hivi, na hii tukishinda mara tatu kombe linabaki kwetu. Tumejipanga na kwa kweli kwa TFF yetu, maana tunashirikiana na TFF, kwa TFF yetu ambayo inaongozwa na kaka yangu Wallace Karia, tukiwa na katibu wetu Bwana Kidau, lakini tuna mtu ambaye ni mzoefu kwenye haya mambo, mwenyekiti wa kamati yetu ya mashindano, Bwana Alhaji Mgoi.
Wallace Karia, Salum Nabari,
Kwa kweli kila kitu kitakwenda sawa na tuko naye, tunafanya naye kazi vizuri.
Ahmed Mgoe.
Alhaji yuko pale anatupa uzoefu wake kwa sababu yeye yuko siku nyingi, ni mzoefu kwenye haya mambo ya mashindano. Kwa hiyo Watanzania wasihofu, mashindano yatakwenda salama na ubingwa inshallah utabaki nyumbani.
Sawa sawa. Amin, amin. Naam, ni Amina Karuma huyo mwenyekiti wa TWFA, nilikuwa naye hapa tukizungumzia ligi ya wanawake namna inavyozidi kupamba moto, halikadhalika na kuelekea michuano ya CECAFA Challenge ya wanawake. Mama, karibu sana mara nyingine ya Azam TV, hapa ni nyumbani na sisi ni soka. Sasa ni wakati mwafaka kabisa kuungana na wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala ambayo tunayo mezani hii leo. Nikukumbushe tu kwamba Azam TV leo itakuwa na mechi za live za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi Kuu ya England, hali kadhalika na La Liga, yani ligi ya Hispania. Katika ligi ya Tanzania Bara kutakuwa kuna mechi tatu ambazo ukitazama kwenye televisheni yako hapo kuna maandishi yanapita, unaweza kuona mechi za ligi kuu ambazo zinachezwa leo. Hali kadhalika na La Liga pia kuna mechi nne. Ukitazama katika televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita, ndio yamebeba ratiba ya mechi nne za leo. England kuna mechi 8, lakini mechi ambayo itakuwa live kwenye Azam TV kwenye channel ya UTV ni mechi moja, mechi kati ya Aston Villa na Liverpool, vinara hawa walikuwa England ambao wanawania taji la kwanza la ubingwa wa ligi kuu ya England baada ya muda mrefu mno. Nini zaidi ambacho sijakupasha kuhusu mipango ya Azam TV? Bila shaka ni sawa sawa kabisa na ni muda mwafaka nikigeuza kiti changu kuwageukia wachambuzi wangu baada ya kuachana na Mama Amina Karuma alikuwa akitupasha kuhusu soka ya wanawake inavyozidi kushika kasi hapa nchini. Na kama kawaida jopo la wachambuzi wangu Jumamosi huundwa na naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya chama Uhuru, Mzalendo na Burudani, Bwana Ramadhani Mbwaduke yupo upande wa kulia kabisa. Katikati wa anakuja mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Dua bin Said, aliyevuma katika klabu ya Simba, alitokea Small Simba ya Zanzibar kabla ya kwenda kumalizia mpira wake huko Mtibwa Sugar, Twiga, Kinondoni. Pia Dua amewekeza mpira wa kulipwa nje ya Tanzania, alibisha hodi Afrika Kusini akupata nafasi akaenda Mauritius. Na mwisho pale naye kigogo Amiri Mhando, pamoja na kuwa katibu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA na mjumbe wa kamati ya tuzo za ligi kuu Tanzania Bara, pia ni mhariri wa gazeti la michezo la Spoti Leo.
Kutoka nyumba inayozalisha magazeti mengine ya serikali, Daily News na Habari Leo. Kwa pamoja ni wasabai ndugu zangu, bila shaka wazima wa afya.
Sawa.
Wazima.
Vyema. Bwana, kubwa tulionalo katika mijadala yetu ama mjadala wetu wa kwanza kwa leo ni kuhusu kocha Mkongomani Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera wiki hii amekuwa na kauli za kukanganya kanganya kufuatia kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Pyramids katika mechi ya mchujo wa kuania kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Amekuwa na kauli za kukanganya kiasi kwamba baadhi ya watu wanasema bwana aondoke bwana, aondoke, aondoke. Ramadhani Mbwaduke, Mwinyi Zahera wiki hii alisema Yanga haikusajili timu kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Niko sahihi?
Kama kocha anasema hivyo kidogo inakatisha tamaa, kwa sababu unajua kabisa timu imefuzu kwa ligi ya mabingwa, lakini pengine anarejea taarifa iliyokuja very late ya shirikisho la soka la Afrika juu ya nafasi za Tanzania kuongezeka kutoka kwa 2 kwa maana moja kombe la shirikisho na moja Champions League hadi kuwa 4 baada ya viwango kuonyesha kwamba tumepanda mpaka kuingia top 12. Na kwa sababu yeye alishiriki katika usajili kwa vyovyote vile, maana ndiye kocha aliyemaliza msimu uliopita, pengine kweli malengo yao makubwa yalikuwa kwa ligi kuu ya bara pengine, lakini kadri tunavyoona kwa idadi na quality players aliyowasajili ni ngumu pia kuamini kwa sisi wengine tunaofuatilia soka kwamba kwa uwekezaji ule, kwa usajili ule, basi ulikuwa kwa ajili tu ya kucheza na Alliance na Ndanda na Namungo na sio kuweza kumudu kucheza na timu nyingine za Afrika. Labda naweza kusema hilo.
Nashukuru Ramadhani Mbwaduke. Amir Mhando, Mwinyi Zahera alisema hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Pyramids.
Naam. Naam. Kweli.
Kweli.
Labda Bin Zuberi, tatizo letu sisi la Tanzania ambalo pia ni kwamba tuna Zahera tuseme anaishi maisha ambayo sisi hatujazoea kuishi. Yaani maisha ambayo ya ukweli. Sisi tumezoea maisha ambayo ya kuzunguka zunguka, yeye ile kwa maana amenyoka, kitu kinakuwa wazi, kama kitu kiko wazi, kipo wazi anakisema. Lakini sisi tumezoea katika maisha ambayo mimi na wewe Bin Zuberi, Zaka, Dua, nani, kwamba tuambiwe bwana Yanga sasa hivi, mtu yuko labda Misri anasema bwana timu huku Pyramid jinsi ilivyo huku ni timu ya kawaida sana, haifanyi vizuri, haiko vizuri kiufundi, tunataka maneno hayo ambayo line line. Lakini ile kuja kuambia bwana timu hii hakuna mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi kwenye kikosi, mchezaji wa Yanga akapata nafasi kwenye kikosi, ni kauli ngumu. Lakini yeye ndio kocha, yeye ndio mtaalamu wa ufundi. Leo hii Bin Zuberi niambie.
Samahani kidogo kama utaniruhusu.
Naam.
Wakati Simba Sports Club inaifunga El Ahly hapa ya Misri goli 1-0, wachezaji wangapi wa Simba walikuwa wanaweza kuwapanga kwenye kikosi cha El Ahly?
Kocha sasa ndio aseme, sio mimi.
Sawa. Dua bin Said, nakuja kwako. Mwalimu anasema hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga anaweza ukampanga kwenye kikosi cha timu ya Pyramids, which means kwamba Yanga ilikuwa ni timu dhaifu sana kwa Pyramids. Wewe kama mchezaji ambaye umepitia vipindi vya kukutana na timu zenye ubora kuliko nyinyi kuanzia kwenye club level mpaka international level, unazungumzaje kauli hii?
Mi kauli ya kocha kwanza namzungumzia ni mtu mmoja ambaye ameongea vitu ambavyo ni vya kweli, kwa sababu yeye ndo alisajili ile timu, lakini kuna kitu amejisahau. Unajua, pamoja na kuwa kocha anapokuwa nafasi ya kusajili timu, kuna watu ambao anatakiwa ambatana nao katika usajili. Including ukija kuchukulia kama Simba. Simba wana mfano katika usajili huwa wana kamati ya usajili ambayo inashirikisha watu zaidi ya 10 kwa kuteua wachezaji ambao kila mtu atampitia na kupendekeza labda zaidi ya watu 7, bwana huyu sasa sisi tumchukue. Lakini usajili wa Yanga mimi naweza kusema ulifanywa na yeye peke yake, kuto kushirikisha baadhi ya watu wengine, kwa sababu alishasema bwana kuna majina haya ya wachezaji ambao mimi ninawahitaji. Na kweli uongozi ulimpa wale wachezaji ambao amewahitaji. Sasa leo anawageuka tena wale wachezaji kusema kuwa hawana uwezo. Kwa maana hiyo, ili Yanga wanatakiwa wasirudie tena kipindi kijacho. Kama watafanya usajili, basi watengeneze kamati ya usajili ikishirikisha na baadhi ya wachezaji ambao wamecheza ile timu, ili kuja kutengeneza timu ya kuja kushindana. Leo huwezi kumwambia mtu ukasema bwana timu kama Yanga Umetengeneza timu ya kucheza ligi na wakati unajua kabisa Yanga inashiriki kwenye kombe la kuwakilisha nchi. Inakuwaje wewe useme umesajili timu ya kuchezea ligi ya ndani? Kwa hiyo
Sawa, nirudi kwa Amir Mhando. Kikosi cha Simba walipokuwa wanasajili timu yao walisema sisi tumeangalia ligi ya mabingwa Afrika. Na target yao ilikuwa ni kufika fainali, target ya Simba. Sasa mwalimu wa upande wa pili Zahera anakuambia hawakusajili kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Mwisho wa siku kwenye mbio zetu za ubingwa wa ligi kuu hapa lazima umshinde Simba ndio uweze kuwa bingwa wa ligi kuu. Kwa kauli hii ya Zahera ni kwamba amejiondoa hata kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu. Amiri,
Hapana, Bin Zubeiry, sijui
kivipi? Kwa sababu Simba wana quality ya ligi ya mabingwa Afrika. Quality ile sasa inakuja kwenye ligi ya Tanzania bara.
mpira huwa wakati mwingine mazingira yake hayapo hivyo. Simba wana kikosi ambacho kipo kwa ajili ya, walikiandaa kwa ajili ya ligi ya mabingwa, lakini matokeo yake hakikufanikiwa, kilitoka mapema sana. Lakini kikosi hicho hicho cha ligi ya mabingwa tayari kimeanza kupata matokeo ambayo ya kawaida, yani kwa maana kimepoteza tayari. Kwa hiyo
Bado katika mechi ya saba Simba amecheza mechi saba, sio? Amepoteza mechi moja.
Simba amecheza mechi 7,
Yanga katika mechi nne tu una draw ngapi? Ana draw
Draw moja, kafungwa
draw moja, amefungwa
moja na amefungwa mechi
moja, kashinda mbili.
moja,
moja. Kiuwiano unaweza ukaona
bado hapo katika nafasi nzuri. Kama wanashinda hizo mechi zao na wakuta hao Simba wanakuwa tofauti yao ni pointi 2. Kwa hiyo bado maneno ya Zahera kwa sasa hivi ni mapema sana kusema kwamba kikosi hichi kwenye ligi ni, yani hakipo kwenye ushindani wa ligi.
Dua Saidi.
Mimi nakiona labda Bin Zubeiry, mimi nakiona bado kina nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye ligi, na tayari huwezi kumhukumu kwa mechi 4 ambazo amecheza kwamba amefanya vibaya,
Yaani hapa hatumuhukumu Amiri. Yaani nachojaribu kusema ni kwamba yeye kikosi chake akikuwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Sawa, lakini tuna timu yenye ubora wa ligi ya mabingwa hapa Simba.
Sio sahihi.
ambayo kwenye ligi ya mabingwa haikufanya vizuri. Sawa, wao waliandaa timu yao kwa ajili ya ligi ya mabingwa.
Tunazungumzia ubora wa timu na si matokeo.
Mimi nakubaliana na wewe.
Unajua kuna kuaccept matokeo. Kwa mfano bwana, tumefungwa, bad luck is football. Yeye angetoa kauli hiyo labda kwenye mechi na Pyramids, tusingekuwa tunajadili leo haya. Lakini ameishusha hadhi kabisa Yanga, amesema hawakusajili kwa ajili ya ligi ya mabingwa, hawana mtu wa kumpanga kwenye kikosi cha Pyramid. Sasa kwa kauli hii tunaanza kupata wasiwasi kwamba hii Yanga inaweza kushindana na timu ambayo ina kikosi cha ligi ya mabingwa Simba.
Ndio tayari nimekwambia kwamba Simba wameandaa timu yao. Hakuna ambaye anabisha kuhusu uwezo wa Simba. Simba wana kikosi kizuri sahihi kabisa, lakini kikosi hicho walikiandaa kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Kwenye ligi ya mabingwa hawakufanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kama Simba tuliokuwa tunaiamini kwamba ingefanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa na walikuwa na kikosi cha ligi ya mabingwa hawakufanya vizuri, itakuwa Yanga ambao hawakuandaa timu kwa ajili ya ligi ya mabingwa? Mimi nafikiri ndio ilikuwa maana yake. Lakini kwa sababu wanakuja wanakutana kwenye ligi, ligi ni kitu kingine.
Sawa. Sawa. Kuna Dua tusaidie kama nitakuja kwako, nataka ufunge huu mjadala. Tusaidie kidogo. Kuna kufungwa na kuyakubali matokeo kama ya mpira, kama mpira mchezo wa makosa. Kama Simba na UD Songo ametolewa kwa magoli ya ugenini, waka-accept walifanya makosa lakini hawakuzidiwa uwezo. Lakini huyu mwingine kasema sisi hata uwezo yani hatuna. Hawa wachezaji wetu hamna hata mmoja wa kumpanga kwenye kikosi cha wapinzani. Yaani hapo ndo mizania inapoleta shida. Dua tusaidie hapa. Kwa hiyo hawa Yanga hata ubingwa utarajie.
mimi naweza kusema kwa msemo wake kama kocha, hata kuchukua ubingwa wa ndani hapa utakuwa ni mgumu sana. Kwa sababu tayari kaishavunja nguvu wale wapenzi wa Yanga. Mimi naweza kusema wapenzi wa Yanga kwa Yanga, na katuvunja nguvu wapenzi wa soka kwa nchi nzima, kwa sababu Yanga sasa hivi bado wanawakilisha Tanzania. Sasa ikiwa wewe kama ndio kocha unaweza kutuambia bwana, leo sisi tunaenda Misri labda kwenda kushiriki tu kukamilisha ratiba, lakini kwa uwezo wa timu yangu hakuna ushindani, kitu ambacho mimi kwa upande wangu nakipinga kidogo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tusichukulie kwa sababu Pyramid hapa wameshinda 2-1, chochote kinaweza kutokea kwenye mpira. Kwa hiyo yeye kama kocha alitakiwa asiongee maneno kama haya, ajaribu.
Sawa, Ramadhani, hebu tukamilishie huu mjadala. Wewe kwa ujumla kauli za Mwinyi Zahera bila shaka ulizisikia ukiwa mhariri pale kwako, zilipita na kwenye vikao mlijadili mpaka kuidhinisha ilidi ile story. Wewe umezichukuliaje?
Iko hivi Bwana Mahmudu, kuna sura kama tatu hapo au mbili. Kwanza hiyo kauli kama ameongea kwenye dressing room, hilo ni tatizo kwa sababu soka ni pamoja na saikolojia. Katika saikolojia hii kuna kitu tunaita mind games. Sasa kuna hatari wewe, mimi na wengine wote tunaojadili hapa tumeingia kwenye 18 za Zahera pamoja na Pyramids wenyewe kama nao wana fikra kama hizi. Mind games muhimu sana hizi, wanatumia sana. Mourinho huyo ndo master.
Yaani unamsifia mpinzani wako kuonyesha wewe hamna kitu. Hii inaitwa mind games. Kwa hiyo kama sisi tunajadili hivi na Pyramids wanajadili kama hivi, wameingia kwenye 18 za Zaira. Kwa hiyo nina wasiwasi na sisi tumeingia hapo. Ni saikolojia hiyo. Mind games. Sisi hamna kitu. Hivi kuna mtu unaandaa timu yako unasema sisi hamna chochote, hamna mchezaji yote wa kucheza. Asikudanganye mtu. Hiyo ni mind games ya kwanza. Sura ya pili, kama ameyazungumza kwenye dressing room, hilo ni tatizo. Kwa sababu hujui anazungumza na kina Mechata Mnata, anazungumza na kina Sadney Urikhob, lugha ipi tofauti akija kuzungumza na Mahmoud Zuberi ambaye wala hakutumii kwenye mechi. Kule anawajaza upepo pengine nyinyi, hata Messi hawafikii. Tunajuaje mule ndani ya dressing room? Kwa hiyo hapa anapotosha kwa mtindo wa mind games. Kwa sababu akisema hivi kweli kweli alilosema, angekuwa hana kazi pale sasa hivi, hilo moja. Lakini la pili, kusema kwamba unajua kikosi chetu hatukikisajili kwa ajili ya michuano ya Afrika, si kweli. Timu yoyote inayoshiriki ligi kuu katika nchi husika katika members wa CAF hawasajili tu kwa ajili ya ligi kuu, bali wanasajili mpaka fainali za klabu bingwa za FIFA za dunia. Yaani leo hii Yanga na Namungo wanatakiwa wawe na kikosi cha kuweza kucheza hata fainali ya klabu bingwa ya dunia, pengine waje kucheza na Liverpool ile michuano ya FIFA ile, kwa sababu katika soka kuna mchakato. Ukitoka hapo ukiwa bingwa au ukiingia katika zile nafasi nne unacheza shirikisho au Champions League. Champions League maana yake ukiwa bingwa unakuja kucheza ligi ya klabu bingwa dunia. Huwezi kwa hiyo ukacheza ligi kuu halafu ujiandae kucheza michuano mikubwa yake. La pili, Yanga pengine na mashabiki na watu wengine wote wanatakiwa wasivurugwe sana, kwa sababu katika soka ni statistics. Unaangalia huyu unayemlaumu au timu yenu mnaiponda sana. Ndio ile nilisema siku moja, kama hujaweka malengo unakwenda wapi na kwa wakati upi? Kuna wakati unakuwa ushafika ila wewe bado unajilaumu tu. Yanga hii tunaisema hii msimu huu, mchezaji mule kwa mfano alicheza na Pyramids, ukimuondoa Juma Abduli, ukimuondoa Yondani na Shishimbi, majority ni wapya kabisa, lakini watu bado tunawaza kimiujiza ujiza. Hii Pyramids wanaocheza na Yanga katika ile mechi ya kwanza ndio vinara ligi kuu ya Misri.
Misri.
Turudi nyuma kidogo, Zesco walioitoa Yanga katika Champions League, hapa tunapozungumza kwenye ligi yao wamecheza mechi 8, maana timu iliyocheza mechi nyingi zipo 5 zimecheza mechi 9, timu 10 zimecheza mechi 8, nyingine moja imecheza 6, nyingine zimecheza 7. Zesco mechi 8 umewapiga watu wote away, yani home and away, wako on fire, wana pointi 24. Timu hii ndio miaka miwili iliyopita walikuwa ni wana finali ya michuano ile. Mwaka uliofuatia wametolewa na semifinals, sorry.
Semifinals, walikuwa semifinals.
Mwaka uliofuatia walitolewa na TP Mazembe tena kule Kongo walipigwa 2-1, Ndola pale 1-1. Walikuwa na unbeaten records ya kutofungwa mechi 26 na timu yoyote ambayo ni non-Zambian.
Na tena imewatoa kwa difi ya goli moja.
Yes, wametolewa kwa 3-2 jumla, ina maana na TP Mazembe.
Goli moja.
Si 2-1, 1-1.
Nasema kwa Yanga na Zesco ni goli moja.
Yanga hapa chupu chupu Yanga kushinda dakika 94 plus ndo wale wakasawazisha.
Na kule chupu chupu iwe draw.
Wameenda chupu chupu draw ndo Yanga imefungwa kule. Alafu anakuja kwenye ligi ni timu pekee performance, ukiondoa Simba, ukiondoa Kagera Sugar, timu ambayo ushindi wake ni 50% plus ni Yanga. Hamna timu nyingine iliyowahi kushinda 50% plus katika ligi hapa tunapozungumza. Yanga viporo vyake wakishinda, maana wamecheza mechi 4. Kagera Sugar amecheza mechi 8. Simba amecheza mechi 7. Yanga wakicheza viporo vile walivyocheza Kagera Sugar tu wakashinda, wanaongoza ligi sasa hivi japo ni ya timu ya 17. Mechi 4 imeshinda 2, draw 1, imefungwa 1. Tatizo liko wapi? Wanacheza na Pyramids wanafungwa 2-1, sio 5-0, sio mkono. 2-1. Wanafungwa na watu ambao wametoka kucheza fainali ya kombe la Misri, wamepiga Al Ahly, wamepiga Petrojet, wamepiga Haras Al Hudud, fainali wamecheza na Zamalek. Timu ambayo inakuja na ndege yake inasubiri, inafungwa 2-1, watu wana panic why? Na mechi bado haijachezwa.
Sawa, nashukuru sana.
Yeah.
Bisbei, nilikuwa nataka kuongeza.
Nashukuru kwa maelezo yako hayo Bwana Ramadhani Mbwaduke. Tuhame twende kwenye mjadala mwingine, ni kuhusu club ya Simba ya Dar es Salaam. Jaribio la Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu bila kupoteza mechi kwa mara nyingine limeshindikana msimu huu baada ya mapema tu kutunguliwa kimoja. Wanasema watu wametolewa, usitamke hadharani, kule Mwadui Shinyanga. Naanza na Dua bin Saidi. Dua, ilikuwaje Simba wakatobolewa tundu mara hii mapema tu?
Kwanza nataka kuweka sawa hii habari ya kutobolewa tundu mapema, kwa mimi siwezi kuielewa, kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vitatu unapoenda kushindana. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo katika hayo matokeo matatu lazima moja wapo litokee, na limetokea moja, Simba kafungwa.
Timu bora sana Ya mabilioni hii timu.
Umeniuliza sasa hivi Yanga, mimi Yanga bado sijahesabu kama imetolewa.
Tumeshatoka kwenye Yanga, tumeshatoka kwenye Yanga dua.
Ndio sijahesabu tumetoka kwenye Yanga.
Tumaliza kabisa, sasa tunazungumzia Simba na muda wetu mchache. Hata tuzungumzie Simba.
Sawa. Basi ndo nami nakuja hapo. Tuchukulie ile ni game ambayo Simba wamepoteza kama game nyingine ambazo Sababu za kufungwa mimi naweza kusema ni kama dharau.
Sababu za kufungwa labda.
Unajua unapoenda kucheza na timu ambayo ni ndogo, usichukulie matokeo yako ya nyuma ya mechi zilizopita. Na hasa Simba na Yanga, mechi zenu zote nyinyi mjue ni fainali. Leo Mwadui kaifunga Simba, subiri mechi inayokuja.
Dua dharau, goli linafungwa kipindi cha kwanza katikati, kutoka kipindi cha kwanza katikati mpaka half time mnadharau tu. Kutoka half time mpaka filimbi ya mwisho mnadharau tu.
Ndio maana nikakwambiaje mpira una matokeo matatu. Unaweza ukaleta
Tunazungumzia mechi, tunatafuta sababu za Simba kupoteza mechi hapa.
sababu za Simba kupoteza mechi. Tuchukulie walizidiwa tu.
Asante sana.
Yeah.
Kinyonge. Amiri Mhando, goli alilofungwa Aishi Manula unalizungumziaje?
Naam.
Kama uliona mechi kwanza?
Vibaya sana, nimeangalia vizuri sana ile mechi.
Lile goli unalizungumziaje?
Mpigaji amepiga vizuri. Kwanza umsifu mpigaji. Amepiga vizuri kwa maana ya ile header. Ilikuwa kwenye nani, kwenye safu yao ya ulinzi ya Simba naona walikuwa, kwa sababu kulikuwa watu wawili kwa wawili. Yaani kwa maana kulikuwa na striker pale wawili na kulikuwa na mabeki pale wawili. Lakini zaidi mimi na msifu mpigaji wa kile kichwa, amepiga vizuri ingawa
Mabeki wa Simba walitekeleza wajibu wao. Yule mtu unaona namna alivyoruka, alipata usumbufu wowote?
katika ile katika mazingira ya kawaida yule nani ni kama free header vile, kwa sababu hakusumbuliwa yule
Yule kimo cha yule kimo cha mfungaji, vimo vya mabeki wa Simba.
wa mabeki wa Simba. Kwa mfano kama yule striker kwanza ana mwili mzuri, bwana Matias, Gerard Matias nafikiri.
Gerard Matias Mdamu,
Gerard Matias Mdamu ambaye kaka yake si naye pia alikuwa mchezaji,
mtoto wa Tabata, kaka yule mpwa wake yuko alikuwa Alliance.
alikuwa Alliance, umeona. Kwa hiyo ameenda juu, mabeki wa Simba yani hawakumgasi, yani kapiga kichwa ambacho yani katika mazingira ya kawaida unaweza kusema marking haikuwa nzuri ya Simba. Na bahati mbaya naona kama Aishi alikuwa kama off timing kidogo, alitoka mbele. Kwa hiyo ikawa rahisi kwake kupiga kichwa, matokeo yake ndio hilo goli moja. Lakini pia ukiangalia mechi ile kwanza kwamba Mwadui kutoka kuepuka kushuka daraja. Kama watu ambao hawajui ni kwamba Mwadui ilicheza kwenye zile playoff. Ni miongoni mwa timu zilicheza playoff. Kwa hiyo na hata msimu huu matokeo yake sio mazuri pale pale nyumbani. Maana sio nje, pale pale nyumbani timu ambayo imekuwa imepata matokeo ambayo hayaridhishi. Lakini kwa mechi ile huwezi amini, ukifika tukiangalia jinsi namna walivyokuwa wanacheza mwanzoni wa kipindi cha kwanza, wamecheza vizuri, timu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba wanahitaji matokeo, ingawa mwishoni kidogo kwa kawa wamezidiwa kwa sababu walikuwa wanacheza na timu kubwa. Sio siri, Simba ni timu ambayo ina uwezo na hata matokeo iliyoyapata wengi wanaweza yani yameshangaza, yameduaza wengi. Lakini kimsingi kwa Mwadui namna ambavyo ni matokeo ambayo kwao wanahitaji sana kuyafurahia.
Ramadhani, Meddie Kagere anatoka uwanjani bwana hajafunga, yaani huwezi amini hata la offside.
Ya ametoka kuzungumza wenzangu hapa. Hii ni ligi kuu Tanzania bara. Matokeo kama haya yanafariji vile vile kwamba hauendi tayari na matokeo mfukoni, kwa sababu
Mgeveke, yani Mgeveke huyu
kwa sikiliza, kwa sababu kwa matokeo ya Simba yanavyotiririka kama treni iliyokosa breki, huyo Kagere unaosema ana goli 7 hizi mechi 7, japo hajafunga ana goli 7 katika mechi 7, maana yake ana ratio ya goli 1 kila mechi.
Kila mechi ya.
Lakini issue ni kwamba kama nilivyotoka kuzungumza hapa, gwiji mwenyewe, kila mechi ina namna yake. Hii ligi ina matokeo matatu. Mwadui kabla mechi ile walishinda mechi moja tu, hawajawahi kushinda mechi nyingine, moja tu.
Moja tu.
Lakini kwenye mechi ile game plan yao, kwa sababu anajua unacheza na wakubwa, kwa sababu katika soka lazima kwanza ujitambue, usijidanganye eti wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili. Kagere Kagere, miguu yako sio sawa na yeye. Kwa hiyo walivyojipanga, walio restrict Simba kupata clear chances za kushot, za kupiga shuti, even kulenga goli. Chukulia kwamba kwa mfano kabla ya mechi ile Simba average yao ni kufunga goli kila baada ya dakika 40. Lakini katika mechi ile dakika 90 shots on target wamepiga 3. That means cheza cheza yao yote, kwa sababu timu inacheza lengo ni kufunga. Mipira waliopiga kulenga goli mitatu, maana yake kila baada ya dakika 30 ndio walikuwa wanapiga shuti moja. Na wako kikosi kamili cha sasa cha Simba, sababu Kagere yumo, Chama yumo, japo baadaye walimtoa, Sheva alikuwepo, sio? Yaani kikosi kamili kabisa kipo pale. Tuwasifie Mwadui kwa game plan yao. Game plan wakati mwingine haikufanyi wewe uonekane unacheza mpira mtamu upigiwe makofi, isipokuwa unafanya zone marking kwenye maeneo muhimu ya kumfanya mtu apige mpira unazuia. Lakini kingine kuna kitu anaita complacence kwenye soka, kujiamini sana kule kwamba Kama tumetoka kupiga A, B, C, D haiwezi kutushinda. Hilo nalo lina nafasi yake katika soka. Lakini kama ulivyosema, goli imefungwa dakika 32. Tufanye umezalao mpaka dakika 32. Karibu 2/3 ya mechi bado haijachezwa. Walikuwa na uwezo wa kurudisha kama wangeweza. Hawakupenda wafungwe. Ndio ligi inavyopaswa kuwa, iendelee kuwa tamu mpaka dakika hii. Ina maana timu zilizopoteza ambayo haijafungwa mpaka dakika hii, huwezi amini, ni moja tu, Tanzania Prisons. Nyingine zote zishafungwa. Tena kuanzia 2 kwenda juu. Waliofungwa moja moja ni Yanga, Simba na Alliance. Wengine wote wamefungwa kuanzia mechi 2 kwenda juu. Ndio ligi inakuwa tamu. Ni jambo zuri tu katika mustakabali wa soka
Nashukuru
Labda Bin Zuberi nilikuwa nataka
letu.
sana kwa maelezo yako mazuri Bwana Ramadhani Mbwaduke. Tutoke twende kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara ambazo zinafanyika leo. Kama tulivyoeleza hapo awali kwamba mabingwa wawili leo wako uwanjani. Mabingwa wa mwaka 98 Coast watawaalika Mbao FC uwanja wa Mkwakwani. Mbao ambayo haina matokeo mazuri msimu huu. Dua bin Saidi, Coast na Mbao, Mbao ambayo watu wanaipigia kirumba sasa hivi, maana Yanga kapiga Mbao kirumba na Mbeya City kapiga Mbao kirumba.
Unajua sasa hivi mimi naweza kusema Mbao wamejaribu kusajili wachezaji wengi wapya. Maana hiyo na hizi game za mwanzo mwanzo wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu timu inapokuwa inaenda kucheza nyumbani au ugenini, kwa timu kama Mbao leo inaenda kucheza Mkwakwani leo, mimi naweza kuipa nafasi kubwa sana Coast, kwa kuwa Coast kwenye uwanja wa Mkwakwani kushinda kwake sana, wewe ambaye unatoka nje kuja pale unaweza ukapata sana drone, lakini nafasi kubwa sana ni ya ushindi kwa Coast. Na Mbao wana wachezaji wengi sana mimi naona ambao wapya. Kwa hiyo kocha inabidi ajitahidi sana kutengeneza timu ya kuweza kushindana. Endapo hatakuwa kujiangalia sana, timu sasa hivi zinashuka 4. Na ile timu iko kwenye nafasi ambayo mbaya. Wanatakiwa wajitahidi sana warudi kwenye mchezo ili waweze kupata point. Watafanyaje? Inabidi kocha yeye kama kocha akae na vijana wake, awaelekeze, awaambie ili timu ipate matokeo.
Sawa sawa. Amiri Mhando, mabingwa wa mwaka 99 na mwaka 2000 Mtibwa Sugar, wao watakuwa wenyeji wa Singida United ambayo na yenyewe msimu huu dhoofu hali, mechi inapigwa Jamhuri. Ingekuwa wanatokea Singida, ingekuwa ni jirani sana na pale.
Ni kweli mechi itakuwa kama ambavyo Jumatano tumeshuhudia mechi ya kwanza akipoteza Simba, ambao mimi naamini kwamba kwenye ligi ni kama marathon. Mbele inaweza ikawa ilikuwa mechi ya kwanza kupoteza, lakini inaweza isiwe ya mwisho. Kwa hiyo ni swala la kujipanga. Kama Mtibwa alivyokuwa ameanza, walianza vibaya kwenye ligi, lakini kwa mwezi huu ulioisha karibia wamecheza mechi 4, wamepoteza moja, nafikiri tatu zote wamefanya vizuri Mtibwa. Kwa hiyo ilimpata matokeo ambayo yanaridhisha ukilinganisha na Singida United ambayo ukiacha kiufundi haifanyi vizuri, lakini hata hali yao sasa hivi kiuchumi pia ni timu ambayo haipo vizuri sana. Kwa sitashangaa au haitakuwa timu ya kwanza mbele ya safari huko, kama isipokaa vizuri itazidi kuathirika zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo nimeiona Mtibwa katika mechi mbili tatu zilizopita, na hasa baada ya kurejea kwenye timu kwa kocha Zuberi Katwila, naiona nafasi ya Mtibwa kuendelea kufanya vizuri ni kubwa kulinganisha na Singida United.
Sawa sawa. Na Ramadhani Mbwaduke, wakitoka kuipiga amini kutakuwa kuna mechi nyingine kati ya wakitoka kuipiga Polisi Lipuli ametoka kumfunga Polisi pale nyumbani Samora, wanawaalika wababe wa Simba Mwadui, na hii nayo tutarajie nini?
Yes. Mechi ngumu itakuwa ya kuvutia kwa sababu wote wamepata mzuka mpya, wamekuwa motivated kutoka kushinda mechi ambazo ni tough, kwa sababu ushindi wa Lipuli haukuwa mwepesi, lakini pia ushindi wa Mwadui haukutarajiwa na mtu yoyote isipokuwa wao wenyewe bila shaka. Kwa hiyo wote watakuwa na mzuka kutaka kushinda hii mechi. Mimi naipa 50-50, lakini miongoni mwa mechi nzuri kwa tukipata nafasi kuiangalia.
Na tukitoka hapo leo katika ligi kuu ya England, Ramadhani Mbwaduke, Liverpool ambao wanaofukuza ubingwa wa ligi kuu ya England kwa muda mrefu mno mno mno, leo watakuwa wageni wa Aston Villa pale Villa Park.
Yeah.
Naanzia kwako.
Mi bado naipa nafasi Liverpool, wako kwenye kiwango sana kwa sababu Ambao waliweza kuwapunguza kasi ni wale waliotoka nao sare, walikuwa nani? Ni Man U? Nimesahau kidogo. Lakini ni kwamba wanafanya vizuri Man U, yes.
Walitoa draw na Man U.
Draw na Man U. Lakini ni kwamba ukiangalia safu yao iko kwenye kiwango. Sadio Mane sasa hivi inaelekea kama vile anataka kupiku kule kuinfluence kikosi. Maana msimu uliopita alikuwa Salah ndo talk of the world.
Ndio.
Lakini Sadio Mane kwa pesi yake sasa hivi inaelekea kama anataka kuchukua nafasi ya Salah katika kuinfluence safu ya ushambuliaji. Hii ni habari njema kwao kwa sababu msimu uliopita hawa wote walitali kwa magoli, waliongoza. Yaani Sadio Mane na mwenzake Salah. Kwa hiyo kitendo cha kuwa namna hii maana yake inazidi kuiongezea makali. Villa wataonyesha upinzani kwa sababu ni kwao, wanacheza nyumbani, lakini kete yangu mimi naika kwenye klabu ya Liverpool kwamba itafanya vizuri leo.
Dua Saidi, Aston Villa na Liverpool iko live leo UTV.
Mimi kama mwenzangu alivyotoka kuongea, nafasi kubwa mimi naweza nikawapa Liverpool kwa sababu Liverpool sasa hivi wako on fire. Na ukichukulia kuanzia nyuma mpaka mbele, kama alivyosema Sadio Mane sasa hivi anataka kumpiku Salah. Salah kuna vitu kidogo kama vinaonekana vimepungua kwake.
Naam, nakusikia.
Na ukitizama pale mbele kama watapangwa kama wanavyopangwa kawaida Firmino, Salah na Mane, una uwezo wa kusema timu nyingine itakoswa kufungwa yani.
Amiri Mhando, saa 12 kamili kutoka moja kwa moja kutoka Villa Park, Azam UTV wataonyesha mpambano kati ya Aston Villa na Liverpool. Leo mambo yatakuwaje pale Villa Park?
Wamezungumza Liverpool wako vizuri zaidi, lakini Aston Villa sio wabaya hasa wanapokuwa nyumbani. Na kwa sababu watu wengi wanaipa nafasi Liverpool, basi nao wanaweza wakafanya kama walivyofanya Mwadui Jumatano. Swala la kusubiri kuona.
Yaani wewe uko hapo hapo tu. Uko hapo hapo tu.
Mpira huo una maajabu. Kimsingi ukikaa katika mizania ukiiweka moja kwa moja mtu unafikiria kwamba ni Liverpool anashinda, lakini wakati mwingine huwa ina maajabu yake, ingawa sio nafasi kubwa sana, inakuwa na asilimia ndogo. Tuchukue hizo ndogo, pengine zinaweza zikaleta mambo fulani.
Naam, katika La Liga Ramadhani Mbwaduke, timu yako Real Madrid leo inawakaribisha Real wenzao lakini Betis Bernabeu pale saa 5 usiku.
Yes.
Upande wa pili mapema tu saa 12 wakati Liverpool wakati wanamenyana na Aston Villa huko kwenye Azam Sports HD, Levante watakuwa wanapepetana na Barcelona. Mechi hizi mbili za La Liga unaztabiri vipi Ramadhani Mbwaduke?
Kwanza ni mechi ya kuvutia sana kwa sababu Real Betis ni miongoni mwa timu ambazo zinapossess sana mpira. Japokuwa matokeo yake sio mazuri kulinganisha na timu nyingine kubwa. Lakini maneno mengi sana yamekuwa yakiibuka hivi karibuni, nafasi ya Zidane, unajua. Real Madrid siku zote waamini katika kushindwa, siku zote, kwa sababu ya nature ya timu yake, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa unaofanyika kila msimu. Lakini habari njema ni kwamba wale wachezaji ambao walikuwa hawajaklik bado kama Luka Jovic tayari katika mechi iliyopita amefunga goli, hili linamjengea kujiamini. Marcelo amerudi baada ya kuwa majeruhi na matokeo yake kiwango chake kama kuyumbayumba na watoto kupata nafasi.
Majeruhi.
5-0 hizo.
Yes. Kwa hiyo amerudi. Ni mechi ya kuvutia sana nzuri, naamini Real inashinda na kupanda kileleni wakati kisubiri Rodrigo, wote hao wako vizuri, wako vizuri kiasi kwamba Zizou atakuwa na wakati mgumu kupanga pale mbele.
Rodrigo.
Yote katika kujenga kujiamini kwa sababu Real Madrid hivi karibuni imekuwa kiyumbayumba sana, ndio maana maneno mengi. Kule kwa Barcelona nako mzuka umeongezeka baada ya jini Lionel Messi. Maana ni genius mtaani, sisi tunaita jini. Lijini anafanya matokeo anytime. Anaongoza kwa assist, anaongoza kufunga, akiwepo yeye yani zaidi ya mchezaji mmoja kumkabili. Kwa hiyo naipa pia nafasi Barcelona na tikitaka yao na Messi akiwemo, wanapata ushindi. Ni mechi za kuvutia zote hizi.
Dua Saidi, La Liga mechi mbili hizo, Barcelona anawafuata Levante, Real Madrid anamkaribisha Real Betis. Kwako unaweka turufu kwa nani kushinda? Barcelona na Real Madrid watashinda wote au kuna mmoja leo anaweza akachezea?
Mi zote nazipa nafasi kwa mechi za leo kushinda.
Amiri,
Ukiangalia siku za karibuni kidogo nani pressure imepungua ya Zidane baada ya kuwa na pressure kubwa ya kutaka kwamba sasa pengine kibarua chake kipo shakani. Kwa hiyo naamini ataendelea kwa angalau kujiweka vizuri, atapata ushindi. Kwa hiyo hata Barcelona nao anaipa nafasi.
nashukuru sana. Nafikiri Amiri Mhando, Dua unala kuongezea?
Kuongezea, naona umeitaja ligi ya Uingereza, hujaitaja Man U.
Ligi ya England.
Ya England.
Ligi ya England.
Hivi Man U leo hawachezi?
Tulikuwa tunapitia mechi ambazo zitakuwa live Azam Sports kwenye Azam TV Naam.
leo, yeah.
Namna hiyo ukisikia bampa linaunguruma kwa mbali ni kwamba tunaambiwa tuondoke hapa, kama unavyoona nje kule kuna Mwane Nyangasa na jopo lake la timu ya Kurasa tayari kabisa kuja kuchukua nafasi hapa. Mimi ni MAHMOUD BIN ZUBEIRY, kulia hapo ni Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri wa magazeti ya burudani Uhuru na Mzalendo, katikati Dua Saidi, mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa, na mwisho pale katibu wa TASWA na mhariri wa gazeti la Sport Leo, gazeti dada la Daily News na Habari Leo, aitwa Amir Mhando Mgosi huyu. Kufikia hapa tuna la ziada, tukuage, tukwambie endelea kutazama Azam Sports 2. Kuondoka kwetu hapa ni ukaribisho wa timu ya Kurasa.